Baada ya kauli iliyotolewa jana na muungano wa maaskofu wa kanisa la Katoliki KCCB wakishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa maovu yanayoendelea kushuhudiwa nchini.
The political wrangles in the government have generated unwanted tensions and deepened divisions among our people. Further, it has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself.
Wengi wa viongozi wakuu serikalini walionekana kufadhaishwa na semi za maaskofu hao na kujitokeza hadharani kutetea utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, wa hivi punde akiwa ni Rais William Ruto.
We are here today to do this together. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of.
Akizungumza katika sherehe za kuhitimu katika chuo kikuu cha Tangaza mjini Nairobi, Rais amesema ni vyema kiongozi yeyote kuwa makini anapotoa semi zake hadharani, akiwahimiza viongozi kuwa wakweli na kuacha kuwapotosha Wakenya.
And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing.
We urge citizens and civil society players to fault and critique the government based on facts and in good faith, not on propaganda, innuendos, and imagination sometimes that are not true, based on maybe misinformation and misinformation.
Kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, serikali imeweka juhudi za kuimarisha uchumi na kulipa madeni ya taifa hili, kukabiliana na ufisadi pamoja na kuajiri walimu.
The government is on track in the implementation of the Better Plan, and we shall keep our promises to the people of Kenya. Our midterm achievements are a clear indication that our eyes are still on the ball. The government remains open to constructive dialogue with the KCCB and other civil society organizations to address national challenges collectively.
Baadhi ya viongozi wa upinzani wamemshutumu Rais William Ruto kwa alichosema anashambulia viongozi wa makanisa. Hili ni baada ya rais kusema kuwa baadhi ya viongozi wa dini hawajahitimu na kukitaka chuo cha Tangaza kuwapa mafunzo ya dini.
It is my request, because I have been to many denominations by virtue of the work I do. I've been to many churches, and I find that in some of the churches, in some of the denominations, they do not have as many qualified clergy. I want to ask Tangaza that, recognizing that many other faiths also believe in the Holy Catholic Church, that you also help train clergy for other churches.
Our displeasure with the response of the Kenya Kwanza government to the statement issued by the bishops yesterday. And we want to urge them to just stop the insolence and the intolerance that they are showing to criticism. Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message.
And he has gone further to attack the clergy. Amesema kule ya kwamba ametembea kanisani, amegundua ya kwamba makasisi hawajasoma. Na amesema waanze kufunzwa na Tangaza University.
Isaac Musyoka, Undugu TV.